Hii mi hatari kweli. Yaani we unaona nimempiga moja kibadachi mwenye kanguka chini ya blight shens. Kama twa kidogo au mwakinyo naona mke wangu.
God have mercy upon us.
Hivi we Mkude una akili sawasawa wewe? Yaani mimi nimekaa hapa na kuvumilia, mwanaume una kazi, unaenda mwezi wa 3. Unashindwa kupanga mipango ya kazi, upate hela. Umekaa unacheza game hapa Jeblight, sijui kiduku mwakinyo. Mimi nimekwambia nataka mambo hayo. Mimi nataka hela, mtoto wa kike na matunzo mengi, umenielewa?
Kangu, mbona kama unakurupuka ghafla kukasirika kwa namna hiyo vipi? Hii sasa hata kama sina kazi mtu ni refreshment ya ubongo. Ni refreshment ya ubongo kwa unataka mimi nijiwe kwa mawazo eti kisa sina hela. Nikae nianze kufikiria kupata kazi nayo kazi. We mbona una kazi? Haya nikuulize we mbona we kazi una?
Mimi sina kazi kwa sababu mimi mwanamke. Mimi mwanamke najulikana sina kazi, mtu wa kwa nyumbani kumhudumia mume wangu. Mume wangu awe na hela ndo sharti.
Eti ndio shati, shati sketi. Mgolishipa. Mwanamke golishipa umekaa unadaka tu kipa una lolote. Unasubiri mwanaume akuletee. Eti mtu umefukuzwa kazi unashindwa kufanya mbwenu mbwenu kwa maisha yaendelee. Unataka kula umizicheze game vipi? Kwanza toka hapa unanitilia mikelele yako nashindwa kumpiga mjinga yule sasa hivi namfizia tena. Hebu funga mdomo wako unapopiga chafya. Kuna uviko 19 uviko 20. We vipi unataka kuniambukiza bakteria wa corona? Hujasoma mwanamke alina elimu. Piga chafya bila kuziba mdomo, elimu ndogo kabisa shule ya msingi hiyo. Situna, yani kumbe mkango umeshaanza umalaya. Ai, utaniambia leo huyo mkongo nani? Niambie huyo mkongo nani ule msefu mkongo wangu? Ah, kumbe hutaki kuongea na mtu nimetoka kucheza game ya kupigana, ngoja nikuonyeshe kidogo reaction.
Jamani Mkude unaniumiza. Unanipiga kichwa mimi mwanamke. Mkude unaniumiza bana, ngoja nitakuelekeza.
Fanya unielekeze Sintuna, najisikia kuwa mtu jamani, nisije kwenda jela. Kianoma, we niambie huyo mkongo nani? Mwanamke wangu kumbe unaliwa kinyamsisi. Leo utaniambia, nakwambia Sintuna, ya leo wewe mimi nakuua humu nipate kesi.
Mkude mume wangu, nisikilize kwa makini, acha fujo. Huyo mkongo, mimi nataka nikwambie ukweli sababu mume wangu siwezi kukudanganya. Kweli huyu mimi ni bwana wangu. Ila usinipige sasa, usinipige. Naendelea. Naendelea. Huyu bwana wangu ila aliniambia ananiletea leo milioni 10.
Unasema japo milioni ngapi ya 10? 10 yani ni sasa, mbona nawe mke wangu unyoshi maelezo, unataja ila watu tunapata mshtuko wa ghafla hapa.
God have mercy upon us.
Mtu anaweza akafa akakosa mke na vitu vyote na mali.
Ndio hivyo mume wangu. Yaani huyu mwanaume mimi simpendi. Ila ndo unavyoona hapa nyumbani tunakula kila kitu nanunua kwa sababu alikuwa ananitumia tumia hela. Na leo ndo unaonana naye. Huwezi kuamini hata sijana niliunaye. Kwa hiyo sasa ndo mume wangu mimi nikuage, ngoja kwanza nikaonane naye alafu nitarudi. Nikirudi na hela mume wangu mambo yote yatakuwa mazuri.
Naijua hiyo. Mtu unaonana naye bibi akupelake bila kwenda kupelekea na mperenyo mperenyo. Sasa we kama unataka nikuamini, twende wote kwa huyo mkongo, alafu wewe utanitambulisha mimi kama kakako na mimi kwanza nikale vitu vizuri. Sijala vitu vya hoteli siku nyingi, uko hoteli huyo Wakongo anakaanga kwenye hoteli. Twende wote ukanitambulishe kama kakako, alafu ndo nitakuamini. Nione mambo yanavyoendelea.
Sawa, hamna shida. Ila sasa Mkude nakuomba usije ukaharibu. Twende mimi nitamtambulisha yule bwana kama wewe kakaangu. Usije ukaharibu tu mambo tukakosa hela. Tumeelewana?
Hello.
Comment ça va? Comment ça va bebe?
God have mercy upon us.
Mimi niko hapa. Niko hapa mlangoni room namba 12.
Iko kuye ndani. Ingia ndani bolingo yangu motema shelina motema napiga yope. Sheri wangu, malaika wangu, mbona umekuja na mutu hii sijui katika starehe yetu?
Pamoto pataporokota kunyavu wangu. Huyo ni kaka yangu.
God have mercy upon us.
Nilikwambia kuna kaka, ukija nitakuonyesha, ndio huyu sheri wangu.
Oh, kumbe ni shemeji yangu. Mimi nikajua mtu ambaye husiki, kumbe ni shemeji. Karibu sana shemeji yangu. Inauma sana ise. Kwa hiyo hivi watu ndo wanafuliwaga hivi. Weto shoni wana. Wewe shemeji. Kumbe nataka kuharibu milioni 10. Shemeji yangu motema nankai. Sema shemeji.
God have mercy upon us.
Oh, Mkude anaweza karibu muda wote, akili hata hana huyu. Kaka Mkude, mimi nadhani basi ungetusubiri na shemeji yako kwanza tuongee mawili matatu. Wewe ungeenda kunisubiri huko chini restaurant. Hapo chini wewe agiza chochote tu, shemeji yako atalipa, sio shida zake. Chakula, vinywaji. Mimi nitakukuta hapo kwanza naongea kidogo na shemeji yako.
We, shenzi naijua hiyo. Niende nje, alafu kifuatacho ITV kitakuwa nini?
God have mercy upon us.
Unaona mimi sijui. Kwanza wewe mwanamke mshenzi kweli. Yaani wewe kweli unataka kunisaliti mimi kisa hela. Kwani hela mimi nimekwambia nimetafuta nimeshindwa. Kwanza shaga hili. Wewe bwana mkongo, shenzi utaingia choo cha kike unampua ulojo. Huyo mke wangu. Unanielewa nachokwambia? Sona nitole mimi macho hapa. Mshenzi wewe, huyu mke wangu sio dadangu, imeniuma hiyo. Hey, yaani mimi niende nje kweli kwa sababu hela mke wangu watu wamza tike.
Now,
Mimi mwenyewe naona ushenzi wa mnaleta. Afu mkongo wewe makini, naelewa? Nchi za watu hizi. Utakuja kuharibikiwa wasichana wako. Hebu ondoka kabla sijakufumania.
Hapa leo ukisikia ubaya ubwela ndio hii. Yaani nikose milioni 50 kisa Mkude, haiwezekani. Mpenzi wangu, my Kinshasa, my Brazzaville, nisikilize. Wewe bwana, mimi simtaki. Na akileta fujo nitamwitia polisi.
God have mercy upon us.
Yaani tumeachana hapa hapa, nishampa talaka.
We bwana vipi unashika unanitoa kwa nguvu kwa hasira hivyo? Mimi nimekwambia leo kwa ndani huko mke wangu. Unashinda kunisikiliza vipi? Unatumia sheria mkononi nakuuliza, unatumia sheria mkononi. Sitoki sendi kokote sasa nakwambia. Nitolee mke wangu ndani niondoke naye. Nimekuja naye mwenyewe mnataka mbakishe ndani na mkongo we. Nitolee mke wangu ndo naondoka basi, mbona nafanya fujo ya mtu amini. Basi afande, basi naondoka afande wangu. Basi tola afande hadi tena kutaka kutwa na ubongo. Afande wangu la mke anauma unajua afande, wewe mwenyewe fikiria mara mbili ujue. Aliyekuwa ndani watu wanampelekea mpelenya mke wangu.
God have mercy upon us.
Fikiria mwanamke wa mwenzako kama mwanamke wako, tusisahau hiyo jamani.